Ubaya, lakini kiukweli huyo mama ni kitu chema. Ubaya wote unapandikizwa na shetani, na shetani ndio afisa wa mabaya. Anataka kuharibu chema cha Bwana kukiweka katika sura nyingine. Kwa jina la Yesu tunamkataa.
Amen.
Na hapa nimesimama mbele za vijana hao, na wewe kijana, pamoja kwamba ni siku yako masikio hayawezi kukaza vizuri, lakini huu unasikia kwa kiasi fulani. Huyu Martha huyu Biblia inasema ni kitu chema. Maana yake ukiona ubaya wote utaibuka kwa Martha, usiukubali ule ubaya ule. Ule ubaya ule hautakuwa wa Martha, utakuwa wa kitu kingine. Utafute namna ya kusahihisha ule ubaya, kurekebisha, ili safari ya maisha ya ndoa iendelee. Hiyo nakuambia, ubaya unaoona kwa mke sio tiketi ya kuahirisha safari, kwamba sasa nakuacha kwa sababu ya ubaya huu. Kila aina ya ubaya duniani unapandikizwa na shetani. Kwa hiyo muwe against na shetani, kataa kabisa. Mtazame mara moja, kifupi tu, kabla hata bado hujapata kibali. Unamwona, unaweza ukampotea. Wamejitahidi saluni kumweka vizuri, lakini wamemweka za saluni, lakini pia na wewe unaanza kujisikia kamoyo kwamba la, kumbe mimi ni wa maana sana. Unaona sasa, yaani amejifanya hivi vyote hivi ni kwa sababu ya wewe Ipyana. Lakini nilisikia pia na wewe ulikuwa saluni. Lakini na wewe pia umefanya kwa ajili ya Martha. Nafikiri Martha anavyokuona siku zote sivyo anavyokuona leo. Lakini kifupi nayo kusema hivi, huyu sasa ni kitu chema. Leo unapokea kitu chema, na Martha unapokea kitu chema. Hakuna anayepokea kitu kibaya. Huyu ni chema chako Martha. Unasikia mwanangu? Huyu ndio chema chako. Hebu inua kachingo kidogo. Usikae sana ukabia sana. Una wachezaji gani bwana? Wewe usiwe unatetemeka, usiwe na hofu. Ndio maana unaolewa mchana mchana. Wewe tu uwe chete. Sio na wasiwasi wowote. Huyu leo akisema twende huku, jibu ni moja. Mtumishi alishafundisha kuonyesha. Ni kutii. Ndio. Ndio mume wangu. Tunataka kwenda huku, ndio mume wangu. Usije ukaanza kusema hapana, mimi naenda sijui Chianga. Na wewe mama umeshasikia kabisa, huyu haji Chianga. Kama akija kule anakuja kuwasalimia, sio kuendelea na maisha kule tena. Hata kama mwanangu na huko peke yao kwenye nyumba ile ya CP hapo hapo alone, utakuwa unamwona Martha kiroho kiroho, lakini Martha yuko peke. Kwa hiyo utaenda kwa wazazi kule kuamini. Hata matatizo yakitokea huko sio ukasema narudi nyumbani. Baba mama yupo, auntie from Zambia is there, so I'm just one go, just one. No. Ndio mzima ambapo
Sema yote.
Sawa, tupia macho. Huyo pia anasaidia kuhubiri. Haturudi nyuma. Tukishaanzisha safari, haturudi nyuma. Safari ya maisha ya ndoa ni safari ya kuendelea, haijalishi njiani kuna nini, kuna milima, kuna mabonde, kuna misukosuko. Hii ni safari ya forever and ever. Till we die. Mpaka kifo kitatutenganisha. Sio matatizo, sio milima, sio misuguano, no. Biblia inasema ni kifo kitawatenganisha. Matatizo yakitokea on the way, tunatengeneza.
Na ndio maana naona sisi tunaendelea kuwa na hawa. Unafikiri siku zote ni chete. Inaweza ikatokea siku zingine ndio chete, lakini tunakaa tunatengeneza na tunatengenezea chumbani. Unasikia sasa mheshimiwa wa nyumba. Wewe mimi nikae hapa kwa karibu karibu ili wafunde vizuri. Tunatengenezea matatizo chumbani. Mgeukie Martha mwambie tutatengenezea chumbani. Mwambie tu, wewe mwambie tu kidogo. Hilo la kwanza. Wakiwa wamekuja watu kwenye mji wenu na mna matatizo, wanawakuta mnaongea yale matatizo yenu, mzime midomo mara moja. Msiwaambie siri zenu, msiwaambie matatizo yenu, na wao wanaya kwao. Mtawaambia, wataenda huko, wataanza kuwasema, watasema tulisema Ipyana hawezi kukaa na mke, angalia yaliyotokea haya. Kumbe unajidhalilisha wewe mwenyewe. Wanadamu hao usionake hivi wamevaa na suti na magauni, wanadamu. Kwa hivyo wazuri, but inside, in the heart, they have a big problem. Humo inside, humo wana matatizo. Yuko mmoja tu peke yake asiye na matatizo, naye ni Yesu. Yeye anasimama ni Bwana msaada wa karibu, anaitwa ni kansela. Yesu mshauri, tena mshauri wa ajabu. Wanadamu wanaweza kuwa washauri wachonganishi, wengine wanataka wakubebee masa wako, wewe unafikiri wamekuja kushauri. Kuna watu mate hapo wanaweza kuwa wanameza meza mara mbili ili wakuharibie mbele ya safari, na wanaweza kawepo hata huko. Matatizo tunatengenezea chumbani, lakini pia mnaweza mkatengenezea sebuleni mkiwa wenyewe, na kule chumbani mtengeneze kwa sauti ndogo ndogo, kwa sababu kuna watu wanapita kwenye chumbani chenu nje wanasikiliza minongono yenu. Usifikiri matofali haya yanazuia minong'ono. Ndio maana kila nyumba ina dirisha. Nimekaa makusudi hapa. Alafu msipofanya yale ninayoongea haya mtalipa. Nayoongea ndio msikiaje masa. Chumbani na maneno yako sio kama unapeleka peleka kwa watu matatizo yako. Wala kwa wale akina auntie from Zambia. No. Huyu malizana na mheshimiwa wako. Huyu ndio mheshimiwa wako from today. Ndio husband wako huyu. Huyu. Msikilize yeye. Asante sana mama, mbarikiwe sana. Asante sana. That is good. Huyu.
Mwamva bwino.
Kata kidogo shingo, kata kidogo shingo masa. So mlikuwa mnaimba, no. Mlikuwa mnaimba kwaya pamoja. Lakini sasa mtaimba kwaya na mume wako. Na ile bendi ile ya Ipyana ile sasa ni bendi yako. Na vyote alivyo navyo Ipyana sasa ni vya kwako. Na suti hizi ambazo Ipyana amevaa inatakiwa ziendelee kupendeza. Haujawahi kufua suti na suruali from now. Utaanza kufua suti na masuruali haya. Utoaje zile hela? Ila hela hizo usifiche.
Hizo bado ni hela zenu. Kuna wamama wengine akikuta hela kwenye suruali ya mwanaume anasema hii ndio ya kwangu amepata. Unajiiba wewe mwenyewe, maana ni zako unaficha. Kwa hiyo unaficha zako mwenyewe, unaulisha uchumi wako wewe mwenyewe. Hebu mwambie huyo mwanamke uliyekaa naye karibu, mwambie tabia hiyo acha, ya kishetani ya kuiba hela wakati wa kufua nguo. Hiyo ni ya kishetani. Kama umemwibia nani? Huyo ni mume wako. No, you can't do that. That is a sin. Just be faithful to your husband. Listen for me. Just obey. Hallelujah. Okay, mwambie jirani yako, unafikiri message ya Ipyana? Mwambie na wewe pia. Muulize vingine, wewe mateso yako unamalizia wapi? Okay. Is enough. Kwani Ipyana, tumalize kesi mara moja. Sawa? Hata moyo na dunda dunda hapa, tumalize kesi. Hata nikiendelea kuhubiri haitasaidia sana kwa sababu sio Jumatano utakuja. Okay.
Hiyo point.
Yesu asifiwe sana. Niombe mara moja. Wasimamishwe mara moja. Baada ya kusimamishwa, nimwombe mzazi au msemaji upande wa Ipyana mara moja nimwelekeze jambo la kusema mara moja. Alafu pili nimwombe msemaji upande wa binti, alafu mara moja nitamwelekeza jambo la kusema hapa. Aje hapa mara moja. Msemaji upande wa binti, msemaji upande wa kijana. Msemaji. The speaker. Msemaji upande wa binti, msemaji upande wa mama. Msemaji atakuwa anasema mambo machache tu, wala sio mengi sana. Moyo usidunde sana. Tufanye hivi, tuchange mara moja. Wewe nenda kule. Katika mstari. Amuoe Martha. Basi moyo wote. Kama ni moyo kinyongo, fadhali ya basi. Tunahitaji moyo wote. Okay, asante sana.
Haleluya.
Amen.
Mimi kwa jina naitwa
Amoe Martha. Toa toa. Unachukua mkono wako na nikabidhi mimi mara moja male halaiki. Okay. Baada ya mzazi kusema, vijana anakabidhiwa rasmi kuingia katika ndoa sasa. Asante sana. Ubarikiwe sana. Unaweza ukarudi kazi yako umemaliza. Imebaki tu kumpokea mkamwana. Basi. Matendo naye tukuru ya kutulia. Okay. Msemaji upande huu utasema mimi fulani namtoa Martha kutoka moyoni mwangu.
Ndio.
Okay. Bye. That's
Mimi kama Ford Switi namtoa Martha kwa moyo wote.
Kwa moyo wote.
Kwa moyo wote namkabidhi Ipyana.
Namkabidhi Ipyana. Okay. Asante sana. Okay. Sasa naye ameshakabidhiwa mara moja. Okay. Asante sana. Kwa kuwa sasa umekabidhiwa, so. Mara moja. Kama nasema ndugu zangu wapenzi wa Mungu, tumesimama, wasikae. Tumesimama hapa sote mbele za Mwenyezi Mungu.
Na lengo letu ni kumuunganisha mwanaume huyu na mwanamke huyu kuingia katika ndoa takatifu. Na ikiwa kuna mtu yeyote mwenye sababu ya halali ya kusema no, Ipyana hawezi kumchukua Martha, Martha alikuwa ni wa kwangu. Kama kuna sababu yoyote ya msingi inaweza ikakubalika. Kama hamna, unanyamaza kimya. Okay, pingamizi kwa mara ya kwanza. Moja, hamna. Pingamizi kwa mara ya pili. Kuwa kimya. Akajako. Okay, sasa kwa sababu akajako, basi hakuna pingamizi, na tangu sasa unyamaze kimya. Okay, mengine yatakayofuata hapo nje ni umbea, na hatutaki watu wazima muwe wambea, alafu mmeokoka mnavuruga ndoa za watu na umbea wenu. Okay, lakini baada ya hapo kidogo, baada ya kutoka huko, hebu kimbia kijana wangu pia. Umependeza vizuri sana. Yeah. Very nice. Yaani nakuona uko, that is good. Na suti imekubali. Sasa hebu geukia huyu sasa ya mpenzi wako. Okay. Wewe. Rudisha kitu. Okay, hallelujah. Hallelujah. Mgeukie. Okay. Ruhusa ya kwanza sasa, ruhusa ya kwanza inaanza hapa kwenda juu. Ruhusa ya kwanza. Uchukue kishungi hiki mwenyewe ukilazie kwa huku. Na ukisha kilazia huku, hakuna mtu akikifunga isipokuwa wewe, wala msindikizaji usije ukarudisha tena. Kwa sababu huyu ni mtu wa mtu. Ni mtu wa mtu. Mwachie afanye mwenyewe taratibu. Hii ni ruhusa ya kwanza. Ruhusa zingine zitafuata taratibu. Lakini tunaanza na hii kwanza. Chukua kichungi. Ufunue kichungi. Basi tafadhali. Baada ya kufunua kichungi, unithibitishie. Je, huyu ndio uliokuwa unamkusudia? Kama ndio, unasema ndio mwenyewe. Kama ni mwingine, unaweza ukasema no, tunaahirisha hapa hapa. Je, Ipyana, huyu ndio Martha au mkeo mtarajiwa?
Ndio, ni mwenyewe.
Ni mwenyewe. Okay. Barikiwe sana. Barikiwe sana. Huko tuelewane huko. Tutacheza sana. Tutacheza sana.